Neno hili likaleta faraja, likatajirishe, likainue, likaponye. Bwana, ukalitume sawasawa na mapenzi yako. Nijalie kutamka, maana wewe ni muweza wa yote. Asante kwa maushuhuda, asante kwa testimony, asante kwa kila mmoja. In Jesus name I pray. Tunakaribisha katika ibada zetu. Unaweza tufuata katika akaunti ya YouTube at Joseph Kyalo Ministry, katika TikTok account Joseph Kyalo Ministry. Unaweza ukafollow na ukashare. Unaweza tu ukatuma link kwa rafiki yako, unaweza ukatembelea, unaweza tumia namba ambayo nimekuwekea kwa wale ambao wako TikTok. Hiyo namba unaweza ukatumia tu, unaweza uka WhatsApp, unaweza uka call, unaweza ukapiga. Tunapatikana maeneo ya Tasia. Basi wewe piga simu, tupatane one on one, ibada za one on one, ibada za ukombozi, uponyaji. One on one inamaanisha kwamba niulize swali pasipo mtu mwingine kujua. One on one ya kwamba ujue shida iko wapi, kama vile unaona maushuhuda, ujue nini ambayo inakula familia. Kukaa bila kazi si Mungu, kukaa bila pesa si Mungu. Mungu si Mungu wa ufukara. Mungu ni Mungu ambaye anapeana utajiri. Mungu ni Mungu ambaye anapeana maisha mazuri. Wale walikuja kwake walikuwa hawana chochote. Wengi walikuja kama wamedharauliwa, wamefukuzwa. Wengi walikuwa hawana makao, wengi walikuwa hawana pa kuishi, lakini leo hii wamebarikiwa, wanakaa maisha mazuri. Tunaingia moja kwa moja kwa mafundisho ya siku ya leo. Tunaingia kwa mafundisho ya siku ya leo. Vision ni nini? Maono ni nini? Connect na mimi kule nyuma, kumbele, nikuelezee maono ni nini. Hata watoto wadogo wale ambao wanasoma huanga wanasema wakati atakuwa mkubwa atakuwa daktari, wengine watasema watakuwa lawyer. Wako na maono ya kuwa lawyer, wako na maono ya kuwa daktari, wengine wako na maono ya kwenda nje za mataifa. Watu wako na maono ya biashara, watu wako na maono mbalimbali. Maono ni kile kitu ambacho umepanga katika maisha ya usoni ama maisha ya kesho. Maono basi ni utajiri Mungu wanga anawekea mtu, na maono Mungu wanga anadhamini yale maono ama anaya support. Ana support yale maono ili iweze kutimia. Maana maono inahitaji fedha. Ili kutimiza maono ya kujenga lazima ukuwe na fedha. Kutimiza maono ya uongozi lazima ukuwe na fedha. Kutimiza maono ya kwenda ng'ambo lazima ukuwe na fedha. Kuna vitu zinahitajika pale ili uweze kufikia. Sasa katika ulimwengu wa giza, wachawi nao huja kufunga maono ya watu wasitimie. Kuna watu ambao wako na maono makubwa. Maono ni tofauti. Kuna watu hata wakiwa wangali wadogo walikuwa wanaota wakiwa na fly na ndege, wakiwa wanafanya biashara kubwa kubwa. Hata kuna watu ambao waliota wakikaa na marais. Kila saa uanga unaota ukiwa na hizo maono. Maono inakuanga ndani ya mtu, unawezi ukaibadilisha. Na maono uanga yanasongwa na mambo mingi, basi kama hakutakuwa na financial breakthrough ya kutimiza yale maono, maana lazima maono yatimie. Kuna watu wako na maono ya kuja siku za usoni wataweka biashara fulani. Uko na maono ya kuweka kampuni, uko na maono ya kufanya na hii, uko na maono ya kufanya hii na hii na hii na hii. Ha? Kuna maono ya kufanya hii na hii. Iba akili. Ha? Uko na maono ya kufanya hii na hii. Uko na maono ya kufanya kitu fulani. Wachawi na waganga wanga wanakuja wanaiba hiyo vision, hiyo maono ya kuja kufanya hii. Wanaweza wakaiba wakapea mtoto wao, wanaweza wakaiba wakapea mtu mwingine. Na ukweli kuna watu ambao wako na maono makubwa. Hata leo hii ulize watoto wale wanasoma shule, wako na maono ya kufanya kitu fulani. Jiona wanaenda university ili yale maono yatimie. Jiona wanaenda kufanya degree ili watimize yale maono. Sasa kwa upande mwingine Kwa wale ambao, kuna wale ambao wanahitaji pesa pia, wengine wanahitaji masomo watimize hiyo maono. Na kuna wale ambao wanahitaji pesa pia, wanahitaji connection ili watimize haya maono. Kuna wale ambao watahitaji watu wa support tu ili watimize yale maono. Sasa hapo katikati ya mtu mdhamini kukuja, hapo katikati ya sisi na hiyo breakthrough ya pesa, adui anakujanga anasimama hapo. Utabaki pale tu ya kwamba ukingojea na ukingojea ukingojea. Na ibada hii ya vision hii ya tunadedicate maono yetu leo ni ibada ya mwisho ya mwaka. Na malengo yangu ya ibada nilipewa jana kitu kama saa 3 ndio nilipewa ibada hii. Jana sijaposti mapema, ilikuja tu ghafla. Ni ya kwamba leo hii Mungu atusaidie tunapoingia katika maono mwaka ambao tunaenda, Mungu atimize maono yote ambao umekuwa ukipanga. Kuna watu ambao tukianza mwaka walisema watakuwa na hii, lakini kwa njia moja mengine ikachelewa. Hatujui ni shetani ama hatujui ni Mungu, hatuwezi tukasema hapo. Lakini ya kwamba tunapo sasa kuyafungua mapema, Mungu akuje ayatimize. Mungu akuje atimize kile ambacho ulikuwa unataka. Na tuko katika vita kali na shetani, maana hapo ndipo shetani hufungia mtu asiweze kufikia yale maono. Maana maono ikitimia, utatembelea watoto yatima, watapata chakula, vile njiani utaingia stima, kwenu kutaingia stima, kwenu mtajenga, kuna marafiki zako watasaidika. Maono inapotimia basi haikuangi msaada kwa mwenye hiyo maono, basi maono itakuwa msaada hata kwa wazazi wako, itakuwa msaada kwa watu wote. Na kama utaelewa masuala ya kiroho, ni ya kwamba maandiko yanasema pasipo maono basi hata taifa huangamia. Rais anapoingia katika kiti wanga na maono ya kwamba nitafanya hii na hii, anaandika mahali. Na tunaweza fungua tu na Habakuku, japokuwa iko katika vitabu au nasoma, lakini tunaweza fungua na hapa Habakuku chapter 2 verse 2. Tufungue na hiyo verse ndio itufungulie verse zingine. Habakuku chapter 2 verse 2 inaongea habari za maono. Inasema nini?
Bwana akanijibu akasema, iandikeni jonzi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Endelea.
Maana njonzi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee,
Ijapokawia ingojee,
kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Haitakawia. Andika maono haya, andika kitu hiyo umeona. Wakati Musa anachelewa kule mlimani hizo siku 40, basi alipewa kalamu na akaambiwa andika vitu hizi zote, zile sheria ambazo watu tunasoma, na akaandika hizi vitu zote, akaandika. Akaambiwa sasa hizi ndio utaenda kusoma na ndio mtakuwa mnasoma siku zote za maisha yenu. Basi Habakuku akaambiwa wewe andika plani hii. Nimesema kwamba wale watu wanajenga, basi wanga wanaweka plani ya nyumba ya kwamba nataka mwezi huu ama mwaka fulani nitajenga nyumba hii na hii. Ataleta engineer ama utaenda na nunua plan ya kwamba nitaenda kujenga nyumba inakaa hivi na hivi na hivi. Uko na hiyo plan. Nakumbuka kwa nini nakwambia kuandika ya kwamba na leo hii nataka Mungu akusaidie ya kwamba hizi maono tutaweka katika madhabahu na utaandika maono yale ambao unataka Mungu akufanyie, maana ukweli ni Biblia. Sasa unapoandika yale maono utabaki unadai Mungu, sasa Mungu nipatie pesa ya kutimiza haya maono, Mungu nipatie pesa ili nikaweze kutimiza kujenga, nipatie pesa ya biashara fulani, nipatie pesa nikamalizie hii project. Maana already iko kwa akili yako. Na nikiingia katika ufalme wa giza, katika ukoo na katika familia na katika falme hizi za shetani, ya kwamba wanga wanajua mtu ambaye ako na maono makubwa, na wanajuanga mtu. Mnaweza kuwa mko ndugu saba ama dada fulani kama tano katika familia, na mtu mmoja tu apewe maono katika hao watu wote. Angalia katika nyumba ya Yese, Daudi ndiye alikuwa na maono. Katika nyumba ya Jeftha nani? Yeye ndiye alikuwa na maono. Katika kila familia kunapatikana mtu mmoja ambaye amebeba maono ya hiyo boma. Watoto ambao utazaa, basi kuna mmoja ambaye Mungu mtenga, anakuwa na maono ya kwamba nitafikisha hii familia mahali.
Hata wale ambao wanaajiriwa katika kampuni, mtu anafanya fanya kuwa mtu mkubwa, yule boss wanga anaangalianga maono ya mtu na kile alisomea, anajua hii ndio maono yake na anaweza akafikisha hii kampuni mahali, si ni kweli? Anaangalia mtu alisomea, nipunguzie kidogo. Anaangalia mtu anaweza amesomea nini, maono yake ni yapi? Basi huyu tukimweka hapa, basi atatimiza nini? Yale maono. Na wengine nataka nikuambie, uanga miaka inaenda naenda na hawajaipata yale maono. Wengine miaka inaenda naenda inasonga kabisa, unakuja kupata gari ukiwa miaka 60. Ukiwa miaka 70 ndio unapata gari. Unakuja kujenga plot ukiwa na miaka huku 65 huku 70. Lakini haya maono tu ulikuwa nayo. Hata wengine wanakuanga na maono, wanakufa na hiyo maono. Yule dada siasa alikufa na maono ya kwenda US. Akakufa akibakisha mwezi mmoja aende. Na hata wakati alianguka, neno lilisema siendi US. Sasa US imeisha. Imagine hakuona vile ameumia. Alitamka hivyo tu. Maana hiyo ndio maono ilikuwa imembeba ya kwamba atafika huko. Shetani hukujanga kukatiza yale maono yasiweze kutimia. Kama mtoto ako na maono makubwa, ako na maono ambao ni maono ya kwenda ng'ambo, ni maono ya kusoma, basi ataanza kuattack zile kazi za baba. Ataanza hizo maroho zinapiga yule mtoto, zitaanza kuattack wazazi ili wazazi wasifikishe mtoto kwenye yale maono ambayo anafaa afike. Ha? Itatokea visirani ambao hujui zitatokanga wapi, ili yale maono yule mtoto basi yasiweze kutimia. Ha? Maana kila mtu hapa ako na maono ya kwamba leo nikipata kazi ama nikibarikiwa na fedha, uko na kwa akili yako nataka kufanya hii na hii na hii na hii na hii. Na naweza nikakuelezea watu ambao wana maono vile maisha yanakuwa. Na nilikwambia basi siku nyingine, kuna watu ambao wako na mshahara mkubwa, wanapatanga pesa nzuri kabisa mwisho wa mwezi, lakini ukienda kwao utashangaa kweli hao watu kweli wanafanya hiyo kazi kweli. Ukienda nyumbani kwao na lolote, wanakaa maisha ya kuhangaika. Unaweza kuwa uko na pesa, unaweza kuwa uko na pesa tu nzuri, uko na mshahara mzuri, lakini ndio maono Sharon. Hata ukipata hiyo pesa unanga akili ya kufanya kitu. Shetani anakujanga na kuibia maono ya kufanya kitu. Unapata mtu ako na pesa lakini hawezi akajisaidia katika maisha. Hata hawezi akafikiria kuweka hata biashara kadogo ajisaidie. Yaani ako tu. Eliza usilale. Na hata umuulize nini na hapa anakuambia ajui. Kuna mtu hata leo maana ana maono, maono iliibiwa na wachawi. Basi hata umpatie 500,000 miezi 3 atakukopa 100. Kuna watu ambao wako kule mashambani, kule kwenu ama kwetu, ambao mliwajua na walikuanga na kazi nzuri, walikuwa wanaishi maisha mazuri, lakini leo hii wanafilisika, wanakaa hawana lolote, hawana income yote ambao wanaweza pata. Lakini siku zile walikuanga na pesa, walikuwa wafanye kitu ambayo itakuja kuwasaidia katika siku za uzeeni. Unaweza kuwa na kazi nzuri, unaweza kuwa na kila kitu, pesa una si shida kwako, lakini maono ikienda, maono ikiibiwa, utafanya kazi, utaenda nyumbani bila chochote. Kuna mwingine ambaye analipa mshahara kidogo 40 30, lakini ukienda kwako utashangaa. Atatumia hiyo pesa kidogo, ata link na bank, atafanya hii na hii, na utapata amefanya vitu. Eri afanye kitu alipange pole pole, na baada ya mwaka moja amalize hiyo project. Utamlinganisha na mwingine ambaye ako na pesa mingi, utashangaa huyu mtu ni aina gani? Maana maono ilienda. Shetani na wachawi wako na uwezo wa kuja kuiba yale maono ambayo iko ndani yako. So hata ukipata pesa haitawahi kukusaidia. Utafanya vitu ambazo hazina mwelekeo. Utafanya vitu ambazo hazina msaada kwako, hazina msaada hata kwa familia yako. Vitu ambazo hazinaenda wapi. Maono yakifungwa ama yakichukuliwa, basi inakuanga namna hiyo. Hello? Wangapi tuko pamoja pale nje jameni? Unalipa mshahara wa 20,000, unalipwa leo, unaenda unanunua simu ya 18,000, yani mwenda wazimu.
Na hujalipa nyumba, ujue hivyo, kuna fare kwenda kazini na hujanunua chakula. Unaenda unanunua simu ya 18,000, yani mundu anduka. Na sasa hiyo hujafanya nini? Hujalipa nyumba. Maono hauna. Hiyo mwezi utakaa kukopa yote. Unalipa mshahara wa 25,000. Eh? Nasikia hiyo. Unaenda unakaa nyumba ya 18,000. Weka nyata juu. Ah? Maono hakuna. Ilienda. Unapatiwa pesa 20,000 leo. Unapiga mahesabu, unapiga safari. Unaenda kujivinjari. Unatumia pesa mingi sana. Ukirudi hapa hauna biashara, hauna lolote. Maono inaendanga hivyo. Mimi nakwambia kwa faida yako na kwa faida ya watoto wako na kwa faida ya wazazi wako na kwa faida ya maisha yako ya kesho. Ili uelewe maandiko na uelewe maana baraka zinakuja. Listen, nataka nikueleze, nitaongea kama na Kifaransa ya kwamba Mungu anapobariki mtu anaangalia plani zake ziko aje. Mungu anapokuja kubless mtu anaangalia plani za huyu mtu ziko aje, huyu mtu amejipanga aje. Nikimpatia hii pesa basi ataendelea kuniabudu. Nikimpatia hii pesa itamsaidia. Eh? Mungu hawezi kupatia mtu mjinga pesa ambayo ikuje muue. Eh? Anakupatia pesa ambayo anajua huyu nikipatia pesa atafanya hii na hii na hii, itamsaidia na isaidie wengine. Lakini maono ikiibiwa basi atachunga huku na huku. Mimi nilikwambia niko na ndugu yangu, mpatie wachana pesa, mpatie 20,000. Mwite wa mwe. Utetiwa mwili, ukimo simu wewe ba. Maana usitaka kwa tangilimba kumasi. Hizo pesa mingi alipata hata 10 sio kama alipata. Eh. Wengine sasa hivi wamefanya kazi na wakaretire. Yaani walienda nyumbani kwa mtupu. Na ile pesa kidogo alilipwa na muhindi wa kufanya chochote. Mendie kwa vakalata. Mwana usitaka kwa tangilimba ngele tu. Mazi yao. Jipata Silve. No mbatiwe leo mwite wa mwe salama. Ukimo zimwe kala salama yake ukimo zimwe. Kujeni mchukue mwili. Na ndiye simu, ana simu. Aliniambia Mungu wake ni wa season. Ni ya season ya maembe tetu iko. Kana ya makolobia. Kama mimi nakufundisha hii ni mafundisho, ni kazi, ni itaje? Ni yote imechanganyika hapo yote. Ha? Ikishakamatwa basi ni hivyo. Utafanya vitu hazina mpangilio, utafanya vitu ambazo hazieleweki, yani maana hauna maono. Na mimi naziakanga najiuliza hivi. Yaani napiga hesabu wale watu sasa naonanga sasa, na nikipiga ile meza, wewe mapresi unawajua wewe. Eh? Watu walipatanga pesa, yani meka milioni 10, milioni 5 kwa mfuko, lakini leo hiyo hawana lolote. Hata nyumba ya kulala hawana, maono hakuna. Leo ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Pesa kidogo tu itakupatia faida ambayo hujui. Pesa utapewa maarifa tu ya kuitumia tu kwa sababu ya kesho. Kuna wengine leo najua naambianga watu hata kama umeajiriwa, eh? Tafuta kitu kingine ya kushikilianga hapa tu in case kiumane pande hii. Pande hii unakuwa na kitu kingine. Naambianga hivyo. Eh? Wale umeajiriwa, wewe kaa randa. Kwa na kitu kingine hapa kwa kufanya nini? Kakushikilia ukuwe na maono, maana hii si yako, hii ni ya mtu. Inaweza ikaisha. So wewe shikilia mahali pengine. Wengine leo wafutwe kazi pia express ushago. Na wale wanakufeta kwa ushago, utaenda kufia huko. Job chapter 4 verse 12. Nini nitafanya hiyo? Nihubiri sasa. Job. Yobu. Ile kama inaitwa Yobu. Job chapter 4 verses 12 to 14. Mstari kama mbili hivi tu. Inasema nini?
Basi nililetewa neno kwa siri.
Nililetewa neno kwa siri.
Sikio langu likasikia manong'ono yake.
Ehe.
Katika mawazo yaliyotoka, katika maono ya usiku, Hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu.
Chapter 33 verse 14 to 16. Enda mbele. Chapter 33, hiyo tu kitabu. Unganisha hapo. You are Alpha and Omega. We worship you. Chapter 33 verse 14 to 15.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja.
Naam.
Naam.
Hata mara ya pili. Ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani.
Bas. Wengine mliota mkiwa London, mliota mkiwa na biashara, mliota mkifanya hii, lakini wateo haujui nini ilihappen. Nilikwambia watu iba maono wanapea watu wengine. Unawaza kitu, unawaza biashara fulani, best yako anaweka kama hiyo tu. Mtoto wa kazini yako anaweka kama hiyo tu. Kuna watu wanga wanaiba maono ya mtu, wanaibadilisha. Yaani maswani yake lo swane ya. Wanaiba sasa, wewe sasa utatumika kumsaidia kukuwaza. Wengine watakuja kuojioji, wajue imefika wapi. Uambie unataka kuweka biashara hii, atakwambia biashara ni usiweke. Sasa aweke yena na kuweka kana hadhara. Na ikikaa miezi 6 utamwona ameweka hiyo hiyo tu niseme tu. Maana wakati usingizi unapokuja sasa, Mungu ndio kujanga anaongea. Katika maono ya usiku anakuambia fanya hii na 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 hii. Kuna roho ya kuchanganyikiwa ambayo inakujanga wakati baraka zinakuja. Wakati yani wewe bubu anakabisa, yani mtosi ni kuuma. Mpaka jana kwambia enda utoe lock ndio fikirie vizuri. Sasa kutoa lock sasa kinaumana hapo unaibiwa zote. Kuna watu pesa ikikuja wanga wanachanganyikiwa. Ushaona mtu anachanganyikiwa? Unachanganyikiwa kabisa mpaka ujielewi. Huyu wa sehemu ya. Nilikwambia kuna mtu sasa nimtaje maana hii ujumbe itaenda hewani. Kuna mtu alikuwa anaingia kwa club, anachukua pesa anarusha hivi. Anaingia kwa club anachukua mshahara, anatoa kwa mshahara. Anarusha juu hata mayana. Anaenda nyumbani bila kitu. 30,000. Unatoa hivi unarusha juu. Wanaume wanaokota na wanaenda nyumbani. Asubuhi ukiamka una pesa iko wapi? Pesa yangu iko wapi? Sasa tukangombana, tukanaishi naye. Tukangombana hapo kwa nyumba, ananiambia ati mimi ndio nimeiba. Nikamwambia wewe ndio ulichukua pesa ukarusha watu wakawachukua. Ningekusaidia aje? Na ningekwambia ukakataa. Maana maono hakuna, ilienda. Mungu huletea mtu maono kwa siri. Na pale mwisho nitakupatia point nzuri ya kwamba vile utatunza maono. Uletea mtu maono kwa siri. Maono ni kitu yako personal, si ya mtu mwingine. Anakuletea kisiri, uko na maono ya kisiri. Na maono si kila mtu ambao utashare naye maono. Si kila mtu ambao utaapply naye. Nitakusomea pale mwisho habari za Yesu Kristo, vile aliambia watu habari za maono. Maono inaweza fanya familia kuinukie na ukose marafiki wengi. Watu wengi wamepigwa vita kwa sababu maono yao ilionekana na ikaonekana dalili imeanza kutimia, vile wameanza kujengea mama ama vile wameanza kuinvest, basi vita ilianza hapo ya familia. Wazazi wetu leo wanapitia vita, wanapigwa vita kwa sababu walizaa mtoto mmoja ako na maono ambaye anaweza onekana anaweza akachange hii familia. Mimi nataka tunapoendelea na ibada hii, wachawi wote kule ushago waanze kutetemeka, wakiwa kwa soko watetemeke, wakiwa mahali walipo waanze kusikia siku zote, maana mahali waliweka maono yako na kuambia watapata imenyakuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Na mtu alienda Dubai akafanya biashara na maono yako, mtu alienda akafungua biashara na maono yako, wakati narudishwa leo narudi airport kama mzigo. Ndio uone. Kama kuna mtu ashaifanya kazi na maono yako, akaibiwa maono yako na mama yake na sister na nani, na akapatiwa maono, mimi nataka nikuelezee vizuri. Wakati maono inafunguliwa leo, Biashara zake zinaanza kuisha, mambo inaanza kusambaratika. Alikuwa Katara anafutwa kazi, anarudi kama mzigo hapa airport. Na wewe saa hiyo visa inapatikana, pesa inapatikana, unapata connection kwamba tumekuitia kazi huko, na kuambia ndege yako ikienda mtapitana yake ikirudi kwa jina la Yesu Kristo. Kwenda kabisa. Ikifunguliwa leo, hivyo ndio inahappeningi kwa wale ambao heri upepo upite upeperushe hiyo nyumba na mabati. Anze zero. Waya tangi wa we museo mona tangi wa vyo. Okoke ile uko vyo jinga ati pasa Mungu asemangi hivyo. Kala ba oba mokea. Yesu kume lobi wende. Wakati maono inafunguliwa hivyo ndio kunaendanga. Wale waliiba, wale walichukua, basi wewe ukiinuliwa wanashukanga chini. Kwanza Philip amepigiwa simu nzuri na ngojea simu yake sasa anytime. Ha? Ni bana obeti. Ha? Hello?
Hello.
Si tufunguliwe maono, si uandike hizi vitu nakwambia. Biblia inasema waamini watumishi wa Mungu, waamini Mungu itakuwa kudhibiti ule kufanikiwa. Eh? Nilisema asubuhi, kama niko na uwezo kukwambia pona na upone. Eh? Wendy atakuja Sunday. Mama yake alikuja hapa amefungwa vitu na daktari, sisi mablanda unafungangu huko. Eh? Sema ati oh pastor ni sasa siwezi tembea bila hizi vitu. Nimefungwa, nimeambiwa si mgongo si nini. Kaambia Wendy, tuanze kupoteza wakati. Fungua hizi vitu sahi. Tembea. Hiyo kinywa kama iko na uwezo wa kutamka hiyo. Eh? Sisi watu wengine wanakuanga aje? Nikikwambia utapata pesa, ati uamini hiyo, unaona kama ni kama na kuzubaisha toa dedication. Wewe usitoe. Eh? Kama natamka ugonjwa unatii wanakamau. Mifupa ambayo imeambiwa iko na dini iitembei na inatii na inakubali. Na kutamkia leo kwa jina la Yesu Kristo. Enda na ubarikiwe, nyota yako ing'ae, maono yako yatimie. Chochote utaandika leo niweke kwa hii madhabahu. Mimi nakwambia radi itakuvamia kambi zao. Mahali walizika maono yako, mitungo machupa itapasuka paa. Kama hiyo kinywa inatamka mchawi ataanguka, utapata kazi. Wewe ndiye shida, si mimi ama madhabahu. Ha? Mama akatembea mpaka akaanza kufanya record tena. Sasa nini umefanya aje wewe? Mbona hujaomba? Mwambie niombe nini? Sasa waliambia mtu chukua roho nyumbani. Na mimi nilikuja hapa na hasira za hiyo. Nilikuwa na hasira na shetani. Eh? Nikikwambia utapata pesa, utapata kazi. Hiyo kinywa inatamka magonjwa inaenda. Siamini hiyo kinywa tu.
Amen.
Aki, heri mtu afutwe uingie kazi. Kama mundu afutwa. Wale waliingia kwa kazi ya manyoka, kama maabutwa kwa tabia.
Amen.
Ya. Eh? Wala wameweka biashara karibu na watu wanatumia mitishamba. Tuombe Mungu leo hii, eh?
Amen.
Wafilisike na wewe upate wateja.
Amen.
Kuna watu wanakuja kupuliza mitishamba kwa milango ya watu. Wateja wakifika wanasema mbona hujafungua leo? Na mtu umefungua mlango iko wazi. Lakini mtu anatuambia kwani hamjafungua? Kuna mtu mwingine alikuja kwa biashara akaniambia, ai, kwani mlikuwa mmefunga? Nikamwambia tulikuwa tumefunga wapi? Nikachunguza nikajua, oh, ni jini mware, nitakuonyesha. Nikachukua anointing nikaweka msalaba kwa mlango. Pa! Tavile jile. Dakika 5 kukajaa. Eh? Ilibidi niombe viti wa wapange laini huko nje. Andika maono haya maana itatimia kwa wakati wake. Tunaingia 2025. Utavuka aje bila maono? Utavuka aje bila plani? Wewe unaambia Mungu akupee pesa. Ni yake. Anakupea pesa nini? Nini iko kwa akili yako? Mungu ni wa utaratibu na Mungu ni wa mpango. Wewe sasa Mungu nipe 10,000, milioni 10. Za nini? Nini unataka kufanya nini? Hauna plani yoyote.
Ngai soko nanga pesa kwa moyo. Hauna hata plan, hata na unaomba hizo pesa. Nataka 50 by 100 niinue kama floor 4. Na ndiambia Mungu tu. Mimi nipe 10,000, sasa inakuwa ni ofisi. Tunatengeneza kitu cool. Nikibaki ya balance. Balance ni yako. Balance ni yangu nikibaki nayo, si kweli? Mimi nampea ile yake na balance. Yangu wacha mimi nichukue balance. Balance sasa tunatafuta sasa. Contract na wa China sasa. Mtu mwenye maono imefungwa ako aje? Isaiah 28 verse 7 and 9. Isaiah chapter 28 verses 7 to 9. Mtu mwenye kufungua maono ako aje? Mtu mwenye hana maono. Nini wanga inakatiza maono? Kabla hujasoma, kuna vitu ambazo uanga zinafanya maono yasitimie. Ndio tunasoma saa hii. Kuna vitu ambao ukwaza maono yasiweze kutimia. Kuna vitu ambao usambaratisha yale maono ili usiweze kufikia ile maono yako. Soma tusikie. Verse 7 anza hapo.
Lakini hawa nao wamekosa kwa divai.
Nao wamekosa kwa divai.
Wamepotea kwa kileo.
Wamepotea kwa kileo.
Kuhani na nabii wamekosa.
Kuhani na nabii, kuna mtu aliniambia basi siku hizi wanakunywa pombe. Na ni kweli. Twende kabisa, je, ndinuza. Twende.
Kuhani na nabii wamekosa kwa kileo.
Ehe.
Wamemezwa kwa divai.
Ehe.
Wamepotea kwa kileo.
Ehe.
Hukosa katika maono.
Pass.
Hujikwaa katika hukumu.
Kama hiyo, ikupiga makofi nione kabisa. Kama hiyo ni yako hiyo. Unaonaje hiyo? Utakunywa uwekewe sumu, utakunywa uibiwe, utakunywa ukose kulipa rent, utakunywa ukule mpaka faida. Na hizo ni vitu ambazo zinakujanga changamoto za yale maono inasongwa isiweze kutimia. Maana hautakuwa na pesa yote. Naelewa? Sio maandiko yanasema Mungu anaangalia. Anaangalia kwamba nikimpa pesa itakuwa aje. Sawa. Hizi vitu zimeandikwa katika Biblia zitasonga, maana ndugu zangu wote nini nimefanya kwani? Dada zangu nini nimewafanya? Hizo zimeandikwa hapo tu. Wakaingia na wakaingia deep kabisa. Usonga yale maono yasitimie. Mango zetu za yako walisongwa na hizo, si kweli? Zikawasonga, zikakuwa na marafiki wengi, wakakosa akili, wakakosa ufahamu. Yale maono walikuwa nao ikamezwa, basi ikaisha hivyo. Nenda nikimaliza. Ezekiel chapter 12 verse 21 23, tumalizie na maneno ya Yesu sasa. Ezekiel chapter 12 verse 21 to 23. Sasa leo hii Mungu anakutimizia. Soma sikie.
Neno la Bwana likanijia likisema.
Sasa tuko hapo sasa, mtu akaona kita mimi sasa. Tuko katika sasa kumalizia. Nataka niweke sasa kitu sasa. Neno la Bwana likanijia pale nje. Nataka tuangaliane vizuri. Nataka niweke kitu. Nataka Mungu sasa nipatie watu millionaires. Nataka mtu anipea partners. Nataka Mungu aninunulie sasa hawa watu. Wenye wako ready. Mimi nilikwambia nataka watu kidogo tu. Nataka watu kidogo tu. Tuende tufanye kikao. Inaitwaje ile hoteli kwa Mombasa Road? Ni Serena ama ni gani? Tufanye kikao hapo. Hilton, ndio zuri. Hatutafanyia hapa. Tunatoka hapa, tunaenda huko Hilton. Tufanye kikao ya watu 7. Meeting. 500, 500, 500. Ikuwe sawa. Ulikuwa na ushuhuda? Ulikuwa na ushuhuda ile siku ulikuwa. Mzee. Amen. Oh. Sasa nataka niweke roho sasa. Kitheka kaa ready. Neno la Bwana likanijia Kusema
Mwanadamu, ni mithali gani hii mlio nayo katika nchi ya Israeli?
mwanadamu, ndeto hii munena ni syake katika nchi ya Nairobi. Hiyo ndio Mungu amenipatia. Ni methali gani, ni maneno gani ambao mnaongeanga? Sasa sikiza hii.
Ni mithali gani hii mlio nayo katika nchi ya Israeli?
Ehe.
Mkisema, siku hizo zinakawia na maono yote hayatimizwi.
Aje? Ai! Matukwani mathenge, pasa ulihubiri kutoka 2019. Hizi vitu uliniambianga na ziziwahi timia. Kuna mtu ananishika? Ni maneno gani mnaongea? Masiku zinaenda na hakuna kitu kinatimia. Ni pale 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 tu. Ni maneno gani mnaongea? Ya kwamba tumekaa tumengoja hizi fedha na zipatikane. Mama yako anakuuliza ulienda anga Nairobi, ilo Yesu ndo akwata pesa. Hujaipata kazi hiyo Nairobi. Hujaipata kitu kwa hiyo Nairobi ulienda. Watu wamekuuliza maswali ya kwamba vile uliokokanga kwani hujaipata? Huyo pasta wenu anakuhubirianga kila siku. Umetoa dedication kila siku. Kwani itimiangi? Ni maneno gani hii mnauliza? Ni mithali gani? Sasa imefika masa imekuwa ni mithali sasa. Imekuwa ni kitendawili sasa. Yale ambayo ulisikia yatimii na haiendelei na hakuna kitu nasonga mbele. Wape dose vizuri. Bwana Frida.
Basi waambie, Bwana Mungu asema hivi, nitaikomesha mithali hii,
Basi waambie Bwana Mungu asema nini? Nitakomesha mithali hii. Yaani nitakomesha hizi maneno mnaongea na manungunuko haya. Nitakomesha methali hii. Twende.
wasiitumie tena
Wasitumie tena bwana mzee.
kama mithali katika Israeli. Lakini waambie, siku hizo ni karibu
Lakini waambie aje? Siku hizo si karibu sana.
na utimilizo wa maono yote.
Mimi nakwambia kwa jina la Yesu Kristo, kutoka leo funga kinywa chako usilalamike tena.
Amen.
Kutoka leo yale yote ulisikia wachana nayo katika ibada hii.
Amen.
Kutoka leo wewe fungua sikio lako likasikie Mungu anasema nini.
Amen.
Maana yale yote ambayo Mungu alikuambia atakutimizia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mwaka uko katika dakika za lala salama.
Amen.
We ngojea, ngojea tu, ngojea nakwambia, ngojea. Ngojea nakwambia. Naona mambo itatimia sasa. Kuna watu ambao watakuwa yani wako sawa tu. Wewe ngojea. Ni Bwana anasema, si Pastor Chalo. Ni Bwana anasema. Na sisi tunapokea baraka. Unajua wapi Israeli? Israeli ni Yakobo, ndiye aliitwa Israeli. Na ya kwamba kumbuka kuna Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ambao ndiye baba zetu. Sasa ikitaja Israeli inataja sisi wenyewe. Sisi ndio Israeli, sisi ndio ukoo wa Israeli. Ya kwamba tumetunga methali, tumengojea kazi, tumengojea inaitimii. Mungu anasema aje? Anasema sasa atakomesha methali hiyo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wewe ukitheka, unajua nataka nikwambie kitu moja leo ujue. Kuna matatizo ambayo inakuja katika maisha haya ndio Yesu aonekane. Mimi nasema mtu anazaliwa kipofu ndio Yesu aonekane ya kwamba uko na uwezo. Rafiki yake Lazaro anakufa kule kaburini na anaishi kule akiwa mbali na hiyo kaburi ili nguvu za Mungu zionekane. Jefta anazaliwa na mwanamke kahaba ili adharauliwe, ili akuje na anointing ya kifalme aongoze hiyo familia. Nataka nikuje kwako. Mabaya ambayo yalikuja katika maisha yako ni ya kukuletea baraka, ni ya kukufungulia milango, ni ya kuinua maisha yako, ni ya kwamba uache kudharauliwa. Wachana wale walienda waende na usiwapigie simu. Kama ni prank tunafanya hapa. Na mwewe. Sema amen. Ambia Yesu amen.
Amen.
Jefta anazaliwa na mwanamke kahaba na watu wanamfukuza. Mwambia wewe toka hapa, waziwende mundu muka kahaba, toka ende. Na kula alienda akaenda akatafuta Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ambao ni Israeli. Israeli, ukisikia Israeli, Israeli ni Yakobo, pale Genesis 28. Wakati aliambiwa sasa kutoka leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Na tukaambiwa kwamba tutabarikiwa kupitia huyo mtoto. Tutabarikiwa kupitia huyo Mungu ambaye Malizia Bwana Frida. Hey, malizia. Ni kwa dhoka. Hey, twende. Toto jamii. Malizia.
Siku hizo ni karibu, na utimilizo wa maono yote.
Siku hizi ni karibu na utimilizo wa maono yote.
Kwa maana hayatakuwapo tena maono yoyote ya ubatili.
Yadala. Ndweka na kana kama sendo kwa nanga hivyo. Ati nini?
Kwa maana hayatakuwapo tena maono yoyote ya ubatili, wala
Maana hata kwa hapo tena. Hakutakuwa na maono ya kuona na manyoka na makunguni zikikunyonga. Hakutakuwa na maono ya ubatili ya mapepo na majini. Twende.
ubashiri wa kujipendekeza katika nyumba ya Israeli.
Ehe. Basi. Tunamoe. Unasikia vile mama andiko inaongea? Sasa unaelewa na maandiko? Ukikataa kuamini inarudi kwangu na wenzangu wale ambao wanaamini. Ndio inyango mimi. Mwambie ngoje. Kwanza enda ukaambia mama yako hii kamkumbe kawe kibande katika ni kambe kadhuku. Wewe weka gate kubwa mahali inaweza pitia gari. Na gari itakuja ati ya mazishi asi. Inakuja gari yangu. Mwikita kamubika kiaduka kakamutonzi muzilakiro mwendo kama. Unapitia yako kanjia kana kaka wachawi. Wewe weka gate kubwa ya kuingia gari bani. Unaona kwa mazingira unapata yani ni mesra ito yani kanjia ya kwenda kwa baba ni kama mbocho kwa sababu kaka wangu anze ambia. Kama ile panya inatatizaka kwa barabara hapa. Hata mkokoteni hawezi pita hapo. Wacha na gari. Enda upandue hiyo gate ikae vizuri. Enda wasesi pale one hapa ndio unaweza jenga nyumba kitu maisonette hapa. Nilikwambia siku nyingine ukienda ushago, wacha kukaa hapo tu kama unyeshewa. Toka ende ile town karibu na wewe. Enda ukajichoche huko, uliza plot huko unasikianga ni pesa ngapi. Unauliza wasee huko, unauliza boda boda huko. Unauliza wale watu. Unaingia kwa duka unanunua kitu kimpango tu naingia kwa lwake. Sasa hiyo unamrushia maneno. Na plot huko imefika pesa ngapi? Unatoka hapo unaenda tu. Unafika nyumbani wethi uko wa munda na kusia nzoko lazima ende. Unaangalia nzoko za nini? Chana no kuelewa. Ukifika kutoka, enda hiyo town karibu hapo. Chunguza chunguza, uliza. Vile mtu aonavyo ndivyo alivyo. Sasa watu ba mwende. Na ndo tukakule plot. Mimi ni jana nilienda kwa ni 8 million. Wewe kala bondo na ziona unaona. Ilikuwa Friday. So kimao pa! Nikaingia kwa ofisi hapo kwanza ni mthoku mwana. Na nilibeba kitabu. Ndio wajue huyu sisi mtu hivi. Nikauliza one bedroom ni pesa ngapi? Wakaniambia ni 10 million. Nikasema sawa. Kwa nini? Mungu abariki watu wenye akili ndogo, wewe inua akili yako. Hiyo ni njia moja ya kuamini Mungu. Bible inasema Abrahamu akahesabiwa kumwamini Mungu, yani hakuhesabiwa kwa sababu ya matendo yake, alihesabiwa kwa sababu alimwamini Mungu. Ati wewe toka hapo kaulize kitu ya pesa mingi ati nani alikuwa enda ulize. Kwani ni makosa? Na unawaambia nakuja. Mungu amesikia already. Nikapita mpaka Athi River. Niangalie mashamba huko iko aje. Mitaa yako kunge sisi mashamba iko aje? Maana najua baba yetu si maskini. Hiyo kitu najua mimi. Kwani kwa begi utheo pata mwana kitu kizuri. Kuna baba ananyimaka mtoto kitu kizuri. Bible akasema enyi wa imani haba. Baba hawezi nyima mtoto kitu. Enda ukaambie baba yako akupee kitu atakupatia. Hivyo hivyo tu tuko na baba ambaye ni wa mbinguni. Mimi nakwambia kitambo hii mwaka imalizie utaanguka, acha wataanguka tu. Wengine hataona December, hataona 31st, hataona. Wengine watakulia hiyo wakiwa ICU, wakiwa huko. Msipendi wachawi na siwapendi na siwezi wapenda. Na zingine nasemanga heri mtu akuue kwa sababu ya kukuhangaisha na hii maisha. Unakaa tu maskini tu, yani una lolote. Hata hakuna mahali utakubalika. Masikini ni sumu, itafanya udharauliwe.
Utaenda nyumbani ukiwa mzee, mtoto wa dada yako, mtoto wake atakwambia nioshe hii gari. Ama anakuambia hii fence nataka ufyeke vizuri unaweke. Mtoto wa dada wa dada yake. Sasa hiyo miaka imeenda, huna lolote. Utapewa zile kazi huko. Watoto wa sister yako, watoto wao watakutumia vibaya. Watakupatia kibarua ya 200. Utaenda kuajiriwa kwa mahoteli za ushago, unabebanga maji na umezeeka, huna lolote. Ndio. Kuna time mula ambao Mungu anapatianga mwanadamu saa ya kubarikiwa. Unaweza patiwa 10 years hapo za kubarikiwa. Ukimistake hapo ni hivyo. Mungu anaweza kupatia neema ya miaka 10. Aseme hii miaka 10 ndio atajipanga hapo, asomeshe, amalizane na kila kitu. Ukimezi hapo yako kwisha. Unajua tunaongea habari za Yesu Kristo na tunaongea habari ya maisha yetu pia. Kuna Yesu na kuna nataka kuvaa nguo. Kuna Yesu pia na kuna nataka na mtoto anataka kwenda shule. Si kweli? Kuna Yesu na unajua kuna hizi vitu zingine. So tukiokoka basi kuna hizi vitu zingine pia zinafaa. Unapewa miaka fulani ya kuona na kuna kuoleka. Ikipita hapo yako kwisha. Utapewa miaka kama 10, utakutana na watu wazuri mashuhuri. Ni neema inakujanga kwa muhula. Unaweza pewa 10 years, 15 years. Utakutana na wadosi, utakutana na watu wa kila aina, utakuwa na neema. Hiyo miaka ikifika tu, ikipita tu, hiyo neema inaondolewa. Sasa ni mwenye akili atumie akili yake. Na Brian wanga na kuulizanga maswali mingi na unajua nijibu vizuri nikaelewa. Majamaa walikuwanga na pesa, kulienda aje? Walimalizia bila chochote. Wao wananiambia nini?